Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Julio Tarantini Pereira ambaye pia aliwahi kunukuliwa akidai mabadiliko ya kiuendeshaji ama mchakato wa mabadiliko ya kiuendeshaji ya mfumo wa klabu hiyo hayakuwa yamewashirikisha wengi kiasi kwamba anahisi walikuwa wanakuelekea siko ambako kulikokuwa kunatakikana kuelekea huko. Sasa Kipenga ikamtafuta kutaka kuona maoni, ama kupata maoni yake. Je, inawezekana kinachotokea hivi sasa ndani ya klabu hiyo ni kwa sababu ama kinaakisi kile alichokizungumza miaka kadhaa iliyopita? Julio.
Kwamba unasema mipango imekwendaje mpaka sasa? Unazungumziaje kuhusiana na mipango sasa, Julio Kiwelu?
Mipango ilikuwa imeenda kibagumashi. Kama ingekwenda imeenda kwenye msimamo ulionyoka, hata nyumba unafikiri serikali huoga wanataka upate kibali cha ujenzi wa nyumba, lakini ukiweka kuanza kujenga nyumba kabla hujapata kibali, ukijenga nyumba watakuja watavunja. Lakini vile vile kama utajenga nyumba ambayo haijakidhi viwango, vile vile itakuja itavunjwa. Kwa hiyo kama kila kitu kinaenda kwenye mstari ulionyoka, hakuna kitu ambacho kina matatizo. Hapo lazima kutakuwa kuna tatizo kati ya hawa wanaopinga hayo maendeleo na hawa wanaotaka maendeleo. Lazima watu wote tuwe na kauli moja. Ndio maana Waislamu tunamsikiliza imamu anachosema yeye, akianza kuenda chini na sisi ndio tunamfuata. Hatuanzi sisi, hata kama wewe umemaliza ibada yako, sala yako ambayo sura yako ile unaoisoma, hata ikiwa ile kulalau, basi wewe ukimaliza ile huwezi kuanza chini wewe, kwa sababu umemaliza mpaka imamu aende chini, ndio taratibu. Kwa hiyo na sisi kama mambo yetu tulikuwa tunayapeleka kwa hakika na usalama, basi hakuna njia au hakuna tatizo la kufanya ambayo litatokea. Lazima kuna mushkeli hapo, ndio unasababisha yote haya.
Na endapo sasa kama itaweza kutokea kwamba Mohamed ameondoka kama ambao tuliona upande wa pili na kwenyewe walipata tatizo la namna hii, unaona kwa hatua ambao walikuwa wamefikia Simba kuna kuteteleka kwa aina yoyote?
Mimi nasema kama watu watajipanga, tatizo kutakuwa hakuna, kwa sababu fanya Mo wewe unasema kuondoka akiwa hai. Mo binadamu akafa, akishakufa sasa inakuwaje? Simba itakuwa iendelee? Maanake nchi hii kabla baada ya kufa Nyerere akaja rais mwingine, lakini nchi inaendelea mpaka leo na tunaye Magufuli. Haimaanishi kwamba kiongozi akiondoka mtu mwingine hawezi kufanya mambo yakaenda mazuri, lakini tu jinsi gani tutafanya na njia gani tutapita, hiyo ndio kubwa. Isipokuwa mimi sipendi Mo atoke, inatakiwa watu wakae chini waangalie tatizo nini na kushirikisha watu wote. Hiyo Simba ya watu wengi, lakini tatizo linakuja kwamba wachache wanataka wawepo wao kwenye mstari ambao wanafikiria wao ni mzuri kwao. That's why tunafika hapa. Lakini kuna mawazo wengine, hata watu wengine wanaonekana wendawazimu, lakini anaweza kujenga. Siku nyingine mtoto wako pamoja hawezi kusema, ukarudi nyumbani yeye akamuona nyoka yule malaika, lakini akakwambia baba, te te, wewe usimuone mpumbavu, kumbe anakueleza kitu cha maana. Ujeuri wako na kiburi chako kinaweza kusababisha ukaja ukafa kugongwa na nyoka kwa kutomsikiliza mtoto wako. Kwa hiyo watu wote tu wenye Simba yetu tukae, maana sisi wenye Simba vile vile, kwa sababu tumeitumikia kwa kucheza na wengine tumepoteza mpaka magari yetu.
Sasa Julio, mbona kama povu kupoteza magari tena, au unazungumzia nini wakati huu ambao Simba inahitaji maendeleo? Wewe ni miongoni mwa watu ambao huhitaji Mohamed Dewji aendelee kuwepo katika klabu ya Simba kama mwekezaji mkuu, au mnatakaje?
Hilo tukae chini tujadiliane, tufike kwenye sehemu iliyonyoka, kila mtu mwenye haki yake apate. Mwisho wa siku Simba watu wote, kama jinsi walivyosema Magoli, Simba yupo atakufa na atakao kuja kuongoza watakufa, walisha kuwepo wengine wamekufa na wengine wapo, maisha yataendelea.
Uliwahi kukaliliwa ukizungumza kwamba ni kukosekana kwa fikra tu ya kinifu kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa vilabu hivi viwili Simba na Yanga, ndiyo ambayo imekuwa inatoa mwanya kwa hawa ambao wanasemwa kwamba ni wawekezaji kutumia mwanya huo. Labda kwa katika hali ya kawaida kama Mtanzania wa kawaida, Julio, unaweza ukatumia nafasi hii kushauri?
Mimi nafikiri mzee Kilomoni ndo anaonekana mkorofi. Viongozi waliokuwa madarakani walifanya makosa kwa haraka kumfukuza Kilomoni, wakati Kilomoni ni trustee wa hiyo timu. Usually kwenye katiba, sijui ya sasa au labda iliyopita, inasema kwamba Yule trustee member ambaye yuko pale anatakiwa aondolewe ama kufa au chizi. Yule bado mzee mzima, na kama kulikuwa na tatizo ambalo lipo, ilikuwa aitwe yule, waitwe na wengine, lakini sio kumtoa na kuingiza watu wengine kwa sababu ya interest za watu fulani. That's why haya yote yanatokea. Lakini Simba sio mtu mmoja kama alivyosema Magoli, na nikimnukuu watu wa viongozi waliokuwepo sasa hivi kwenye madaraka, kuna baadhi wanasema Magoli yuko kwenye saidi yao kwenye ukweli, na hilo ndio jambo zuri ambalo tunalitaka. Kwa tufikie sehemu waliokuwepo madarakani, waliotoka kina Saidi Tuli, kina Ali Suri, watu wengine wale kina nani, wote viongozi waliopita ambao walifanya mambo mema, ukiondoa waliokuwa jela sasa hivi na wengine na wengine, wakae tena chini, wajadiliane, waangalie lipi zuri, waangalie lipi baya. Kama kweli lengo letu kuiongoza Simba, Simba isiyo ya mtu mmoja mwenye nguvu.
Na wewe msimamo wako sasa juu ya Mohamed Dewji, msimamo wako ukoje na ulishapata nafasi ya kuzungumza naye?
Mohamed, mimi juzi nimetoka Dubai, nimepanda naye ndege moja, nimezungumza naye, ilikuwa tukutane ili tuweze kuangalia mawazo yangu yako nini, na huo ndo wana Simba, kwa sababu lengo la Mohamed ni kuisaidia Simba, na mimi sijampinga. Hata ukiangalia kwenye clip yangu nimesema Mo ana vision kubwa na nzuri, tunatakiwa tumfuate, lakini anahitaji watu ambao wanamsogelea, wawepo watu wenye kutaka mabadiliko ya kweli na kutaka watu wengine wote, sio kigrupu cha watu wachache. Hili tatizo, na ndio mimi nilisema kwenye clip yangu, kama uliifuatilizia, haya mambo yatakuja kutokea, na nafikiri kabla hata sijafa sasa hivi naona hayo yanaanza kutokea, niliyaona.
Kwa hiyo sasa inavyoonekana hapa Julio kwamba katika hili kundi ambalo limeingia kwenye bodi ya wadhamini, labda walifikiria kwamba wakiingia watakuwa wanapiga pesa tu na kumwendesha Mo kwa maana ya kwamba Mo atakuwa anawaogopa wao, lakini kwa bahati mbaya imekuwa sivyo ambavyo walitarajia, na ndio maana imeanza kutokea haya mambo.
Mimi siwezi kusema kwamba wameingia kwa ajili ya kudhulumu hela za Mo au kufanya vitu tofauti. Waliingia kwa ajili ya kuiongoza Simba, lakini mkono mmoja haupigi makofi, mikono yote miwili ikikutana ndio inapiga makofi. Kwa hiyo nguvu zao wao, umoja wao wao, jumlisha na sisi wajinga tunaonekana na wengine ambao wapo, ondoa sisi, ndio Simba itakwenda, kwa sababu Simba sio ya mtu mmoja. Sisi tumeitumikia Simba, tunatakiwa tutoe nguvu zetu na maoni yetu, tuite, tushirikishe. Lakini kuna time nyingine kuna watu wanatajwa, mwite mtu fulani, hawatakiwi. Wako kina Mtemi Ramadhani, kina Abasi Kuka, mbona sio lazima mimi kina Alidi Abedi.
Sasa Julio kaka yangu, unachokitaka ni nini? Nyie mwitwe, na mkishaitwa sasa mwitwe na kina nani? Wataje hawa ambao mnatamani mwitwe nao, ambao ni malejendari sasa katika timu ya Simba Sports Club miaka hiyo na miaka kadhaa iliyopita, ambao mmeweza kuisogeza Simba mpaka hapo ilipofika, na mnatamani mwitwe na nani? Nyie nani na nani mwitwe katika kikosi cha Simba la pamoja na uongozi wa Simba kwenye bodi, na muambiwe nini sasa Julio?
Waitwe hao wakae wenye Simba yao waliotumikia kila Shabani Baraza, ambao wali katika mipira waliocheza walikuwa wameweza kutoa vitu mpaka vikawa vya kuigwa. Baraza ndio alianzisha Yombo kwenye Simba, leo hatakiwi kwa sababu gani? Daudi Salum ananipigia simu kila siku analalamika, timu yetu tumetekwa, kwa nini? Lakini tuitwe wote, watu wote tukae chini, wachezaji wa zamani kina Magoli, kina Mohamed Mkigoma ambao wapo katika uongozi huo, tukijadiliana kwa pamoja, tukikubaliana sera, Simba itateka.
Bwana, shukran sana Julio kwa muda wako.
Asante.
Ni Julio huyu ambaye Mwalimu Tigana na Abdul na Ibra, kama mkimfuatilia vizuri sana, kulikuwa na sauti ambayo ni ya muda mrefu kidogo ambayo ilitufikia hata sisi wenyewe, akizungumza na moja ya watu ambao walikuwa wanahusishwa kwamba yeye alikuwa anawalaumu, sawa, kwa namna ambavyo walishiriki kwa namna moja ama nyingine kufanya mabadiliko kwa haraka pasipo, unajua. Sasa si tukaona ni vyema kwa sababu hakuna upande ambao umejitokeza Tigana kuthibitisha kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unajua.
Naam. Yeah.
Lakini pia tunajaribu kuangalia na upande wa pili ambao unahusishwa na hii migogoro, zinabaki kuonekana tweet zile ambazo zinaonekana kuna kitu kinaendelea, lakini unamwona Julio anasema kama kinatokea hiki ni wazi kuna jambo linaendelea ndani ambao wanapaswa kulitatua haraka iwezekanavyo kabla tatizo kubwa lijatokea.
Yeah. Ni kweli kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni kuashiria kwamba yawezekana dhamira ya uwekezaji ikasitishwa kupitia mchakato au kitu kimoja kutokuwa kizuri.
Ibana, hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan Instagram pamoja na Twitter, ambako sakata hili lilianzia tangu jana usiku, ambako mpaka leo asubuhi pamoja na mchana limekuwa likichukua sura mpya, ikiwemo mchambuzi wa soka nchini Shaffih Dauda kuweza kuandika masuala kadha wa kadha, lakini pia tukipata uchambuzi wa kina kutoka kwake Julio Kiwelu Junior Miongoni mwa pia alishakuwa kocha, lakini pia miongoni mwa viongozi wa zamani pia wa Simba Sports Club, ambao kwa sasa pia bado wangali wanaizungumzia Simba yao na bado wako nayo kindakindaki wakizungumzia kuhusiana na masuala fulani fulani. Lakini kama umemsikiliza vizuri Julio, ni kwamba yeye anadai bado si miongoni mwa watu wanaohitaji Mohamed Dewji aweze kuondoka katika uwekezaji wa Simba, lakini kubwa zaidi analohitaji ni baadhi ya watu ambao ni malejendari kuweza kuitwa na kukalishwa chini waweze kuelezwa baadhi ya mambo, lakini pia wao wanayo makubwa ya kuweza kuyazungumza. Kama alivyosema kwamba unaweza mtoto akakuita ukapuuzia, kumbe kuna jambo la muhimu ambalo anaweza kana kuokoa kwenye nalo. Sasa yote kwa yote, nadhani hizi ni busara tu ambazo zinahitajika kwa sasa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba jahazi hili pamoja na hili ambalo bado lina hang na kuweza kuchukua nafasi nyingine, sura mpya na kuelekea kunako masuala mengine makubwa zaidi. Mimi ndiye Kevin Novat nikuletea taarifa hii, pia kuunganisha naye Julio Kiwelu kuletea taarifa hizi mbalimbali, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo pia bonyeza alama ya kengele, uendelee kupokea taarifa zetu zote mbalimbali ulimwenguni kote. Asante na uwe na wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Acha maoni yako kuhusiana na haya uliyosikia kuhusiana na Julio Kiwelu Junior akizungumza kuhusiana na Simba, lakini pia na uwekezaji wa Mohamed Dewji ambao umeingia matatani na mashakani, huenda akaachana kabisa na kuwekeza tena kwa upande wa Simba Sports Club. Kubwa likidaiwa ni kwamba hati ya timu haionekani kila anapohitaji kuwekeza milioni 20, bilioni 20 ambazo ni za uwekezaji pale Simba Sports Club. Lakini wachezaji wanaendelea kusajiliwa, akiwemo Kahata ametua nchini na tayari ametia kandarasi ya miaka 2 kuelekea nchini Kenya Gor Mahia.